Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Kutoka kwa Abi Hurairata radhiallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, idha staiqadha ahadukum, atakapoamka mmoja wenu, yani atakapoamka mmoja wenu kutoka usingizini, faliyakul, na aseme maneno haya, alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi, sifa njema zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amenirudishia tena roho yangu, waafani fi jasadi, na akatia nguvu akanipa afya tena katika kiwiliwili changu, waadhina li bidhikri, na akaniruhusu mimi kumtaja yeye. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika mwanadamu unapokuwa umeingia katika usingizi, wewe unakuwa umeingia katika mauti, unakuwa hupo duniani. Ndio maana yanaweza yakapitika mambo ulimwenguni wakati umelala na usiyajue. Sasa pale unaporudishiwa tena roho yako na Allah subhanahu wa ta'ala, ukarudishiwa tena afya yako na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unastahiki kabisa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile neema aliyokupa ambayo kuna wenzako hawakupewa. Kuna watu wamelala wamekufa, kuna watu wamelala wakiamka wamepooza, ni wagonjwa hawawezi kusema. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametufundisha dua hii tuiseme tunapoamka: alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adhina li bidhikri. Yani unamsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ndio ambaye ameweza kukurudishia roho yake, lakini pia unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukurudishia tena afya yako ukaamka hali ya kuwa una nguvu zako. Lakini pia unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kuweza kukutamsha wewe ukaweza kukumbuka kumshukuru yeye. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuzishukuru neema zake. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.